Sara ulimba? Kuya uimbe. Amen, amen. Alikuwa ananiambia ataimba, naona muda ulikuja kidogo. Bali mkope kwa kwangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisumbuliwa na pepo miaka 4 na nikasema, Mungu, hii pepo ikiisha nitakushukuru siku zote za maisha yangu.
Ndiyo. Amen.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Amen. Tutainamisha vichwa, tushukuru pamoja na dada ambaye ametokwa na hizo pepo. Baba Mtakatifu, kama vile Maria Magdalena alikuwa nazo saba na dada yetu alikuwa nazo, tunashukuru pamoja na yeye sababu umeweza kutoa hizo pepo. Hakuna mtu anaweza katoa pepo isipokuwa wewe mwenyewe. Tunashukuru kwa kumtoka Baba, na pepo ni nyingi ndani yetu. Kiburi ni pepo, Dharau ni pepo. Baba, hizo zote tunazifukuza katika jina la Yesu, itoke ndani ya miili yetu. Basi utamsaidia Mungu ili hao pepo wasiweze kurudi tena, kwa sababu waga wanakuja kuchungulia nyumba, kama imekosa mpangai, kama imekosa mwenenayo, basi wale pepo wanarudia tena. Kwa hiyo Mungu utamsaidia dada na utasaidia pepo, utasaidia baba au mapepo asiweze kuturudi nasi. Tumekwisha kutengeneza, tumekwisha kufanya yaliyo mengi ili kwa kukurudia wewe. Sipende hizo mapepo ziweze kutuendesha na kutupeleka zinakotaka. Bariki ibada yote ya leo. Nashukuru kuwepo kwetu hapa. Najua tunakuwa katika mikesha ya kusubiria wewe. Ndio maana tuko hapa Bwana. Nasema kadiri siku zinavyozidi kuwa mbaya, tusikose kukusanyika kama hivi. Na tunafunzwa kwamba mtu asiyekusanyika huwa anarudi nyuma. Kwa hiyo Mungu tusaidie, kwa sababu tumekwisha kufika hapa. Nasema hapa ndio nyumba ya masahihisho, ndio nyumba ambayo inajaa chakula. Kwa hiyo karibu kwetu uweze kutulisha mikate minono ambayo iliyoshuka katika siku ile ya Pentekoste. Bariki kila ndugu na dada aliyeacha mambo yote, fukuza usingizi, fukuza mawazo, fukuza magonjwa. Nashukuru kwa sababu unatuponya hapa. Asante kwa sababu tunakusifu wewe na tunakutukuza wewe. Turehemu kwa makosa yetu na chochote tulichokifanya kinyume, uweze kuturumia katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Basi katikati yetu kuna mgeni? Hakuna? Amen, amen. Mungu awabariki sana. Nashukuru kuweza kuonana pamoja na nyie. Ndugu Pokea amekwenda Lusby, kuna begi ya dada yake ambayo zilipotea pale, amezipatia, ametumia voice, asema mumkumbuke kwa maombi katika safari hiyo ya kwenda na kurudia. Karibu na matangazo ya watoto.
Bwana awabariki. Ndio tumekusanyika leo. Tumeendeleza somo letu la vitabu vya Agano Jipya. Tunajifunza tu na kuvikariri. Matoleo ilikuwa dola 13, ni kama dola 15 hivi na masenti. Ile senti sijui kuzihesabu vizuri. Hilo mtanisamea, yani najua kuhesabu tu ule wa mkubwa, ule wengine sijui kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa sijui kuhesabu. Yaani nilihesabu tu ule wa mviringo wa mkubwa na zile mawandala nilizihesabu zilikuja kama dola 15 hivi. Nikasema tu na hizo na senti, masenti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekusanyika watoto 32. Tulikuwa na Biblia 8. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi sana kuona Biblia 8. Bwana Yesu asifiwe. Mnunulie watoto Biblia, hapana masimu. Pia kitu kingine ni kwamba shauri tu kidogo kwa wazazi, usikuwe na unasahau. Hapa kuko ndoto iliyowahi kuonekana, sijui kama ni mchungaji, sikumbuki vizuri. Hiyo ndoto ilionekana kwamba tumeacha watoto nyuma. Hiyo mko naikumbuka vizuri nafikiri.
Ndio.
Na hiyo iko nataka kuwa hivyo kwa sababu watu wa mingi hawaingie na watoto na ibada kunyumba, na hiyo iko na tupatia ugumu huku kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjitahidi kuweka watoto chini na Mungu atawabariki.
Mkuwe mnawaleta ku Sunday school. Amen, amen.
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 Mungu akubariki mwalimu. Watoto msio niliona pale mnakula mifuniko ya chupa za maji, ile ni mbaya sana. Ile ikishuka hapa hivi ni shida. Unaona tumifuniko tumoja tunapekenywa pekenywa, unajua mtu anapokuwa mtoto anakula vya mingi mingi. Kuna mwingine mwenyewe amepelekwa juzi hapa wiki zinazopita Nashville, alikula senti 25. Sasa unajiuliza na anakula hela. Nasikia msio mnakula mifuniko, ikibonyoka hapa ni hasara. Ana mtu anapokuwa mtoto, mimi nasema ukimwambia mtu ni mtoto maana yake unamtukana. Amen, amen. Mtoto akili zinakuwa kazi hazijaenea vizuri. Tunakula mfuniko na chakula kipo. Amen. Tutasimama tusome neno la Mungu. Ndugu aliyekwisha kupaona naweza kusoma tu pale katika Ufunuo wa Yohana 17.
Ufunuo wa Yohana 17.
Ndio.
Akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Ndio.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndio. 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 Ndio.
Amen.
Amen.
Karibu kwa mkoa kwa maombi.
Asante Baba wa milele, asante mtakatifu sana, asante mwenye nguvu. Tunakufuata wewe peke yako, tunakuja kwa ajili yako. Mheshimiwa, utuponye na maradhi yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Najua Jumapili sikuwepo hapa, nilikuwa naenda kwenye, nilikuwa nimekusanyika na binamu zetu. Amen, amen. Nilipofika pale, walifurahi sana. Walifurahi sana. Amen, amen. Sasa unajua unapotembea unajifunza vitu vingi.
You see many things.
Unaweza kujijua wapi kwenye mimi niko na wapi kwenye mwenzangu yupo. Unapokuwa unatembea.
Or where my other
Kama utembea huwezi jua.
Travel, you won't know.
Amen, amen. Kuna kitu kenye niliona
There's something I saw.
ni kwamba makanisa sasa hivi
All other churches
wengi ni wanawake na watoto.
are
Wanaume hawaji kanisani.
men and children. Men don't really come to church.
Hizo ni kanisa mbili nimeweza kutembelea.
I've visited two of the churches.
Nimekutana wanawake na watoto, ni kama tu hapa kwetu, si unaona wanawake ndio wengi
A lot of women.
na watoto. Na tukisabia wanaume wenye wameoa hapa ni wadogo,
If you see
na ndio shida kubwa.
here, there are married, a lot of
Nikakuta kwamba na ndio kuharibika kwa watoto na ndio chanzo ya mambo yote. Unajua mwanaume ndio kichwa cha familia. Sasa kama hajali mambo ya Mungu inakuwa hasara.
head of the family doesn't care things of God.
Nilikuta wanaume Nimeona kuna makanisa mengine kupata shemasi inakuwa ngumu, ni wanamke ndio wengi.
In other churches, hard to get priests.
Amen, amen. Nasema huku, sisemi kule. Labda kule wanajitahidi, lakini huku wanaume bako kwa manyumba hivi wanalala hivi.
Mm.
Na kuna swala la watoto.
There's a
Hivi mwalimu anasema mwe mnaleta watoto kanisani. Ni ukweli.
the Sunday school teacher says that you should start bringing children to church.
Nilikuta kwamba watoto wanaingia kama hivi.
I saw that they gather like this.
Sasa mtoto anapoingia na mtu mkubwa kama nyie hivi, hapeleki chochote, tunahubiri mambo makubwa kuwazidi.
So a child gathers with adults.
Sasa ikiwa unamleta mtoto katika ibada ya namna hii, usifikiri kwamba atafaidika na chochote, baadaye ataanza kulala, ule ameshalala.
Preaching about higher topics, children doesn't. The children doesn't.
Amen, amen. Lala mwana, lala huko tu sawa.
They're gonna say he's gonna sleep.
Jilali. Amen, amen. Sasa nikakuta kwamba hawana ibada za watoto.
I saw that over there they don't have Sunday school.
Yaani wanakuja wanawaleta tu, wanaikala vile kama vile tu, baadaye wanaenda wote.
They only bring them and they
Kasema hii ni hasara.
I said this is because
Ni hasara kwa sababu mtoto atakomaa, nafikiri yuko nasikia neno la Mungu, kumbe hakuna.
you think the child is growing, hearing the word, but
Ndio nabaki niko eo kanisa, niko eo kanisa. Hapana. Ulikuwa unampeleka mkanisa watu wazima.
but later on I used to take them to church.
Kule kuna mifupa, kuna majina ya makufuru, ataelewa nini?
You bring names to the go to church and go there and that.
Kwa hiyo msukume kabisa watoto, sukumeni watoto.
So push the children.
Kuna janga kubwa sana kwa hiki kizazi ambacho tuko nacho huko.
There's a big danger in
Sukumeni kabisa, lamuka mapema, sukuma.
wake up.
Kuna walimu wanajitolea kufanya hiyo kazi, na wewe ukifika nyumbani basi kaza buti, labda tutalopola pamoja.
There's teachers that
Amen.
Amen, amen. Lakini kizazi kinachokuja huku ni janga, ni janga ambalo liko huko mbele, ni janga kubwa. Amen, amen.
Amen.
Hawana nani ataingiza watoto? Hawana, watu wako bize, hawapatikani. Nakwambia wanawake ndio wengi. Amen, amen. Basi ujumbe ulitolewa pale.
The message was brought there.
Nafikiri leo kuna ujumbe mwingine ambao ulitangazwa kwamba leo itakuwa ni siku ya usisimuaji. Nafikiri ndio maisha yao.
This is broadcasted to
Mhubiri alihubiri kama saa yote nzima, kutoa tu. Amen, amen. Unajua wanapanga frere kupata kusanyiko kama hivi haiko kitu rahisi.
To get a assembly like this, they prepare their
Wanapanga, nimeelewa. Wanapanga na unakutana mchungaji akikaa kwa mfano hapa anawekewa tu meza pale, si kwamba utaenda kwa madhabahu ya watu. Unawekewa tu meza pale na ofisi yako yote iko pale pale.
the preacher even given a small
Mazingira magumu sana. Kwa hiyo mhubiri anachukua saa yote kutoa, kutoa, soma, kutoa, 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 kutoa.
the preacher only talking about giving, giving, giving.
Nikaelewa kwa nini wao wanatoa, yaani wanalazimishwa sana.
And I understood what he was saying because
Na kweli inaonekana wengine hawatoi, yaani wa kutoa hata useme, hata upasuke, hata toa.
there's a need of giving, but he
Amen, amen. Akachukua muda mwingi kama saa yote alikuwa anasoma, zilikuwa pesa za Biblia,
was reading verses of the Bible, but it was all about giving, giving.
kutoa cha kumi, kufanya nini? Amen, amen. Ni kweli Mkristo anapaswa kutoa dini.
It's good, yes, it's good that
Amen, amen.
Amen.
Ni kweli, ni neno la Mungu.
tithe
Dime inakuwaka pesa ya Mungu.
tithe money of
Ukikula ukule pesa ya kwako na kula ya watu ya Mungu.
money of God. If you
Unaweza ukawa na rezo.
it's your reason.
Insurance imepanda.
If you eat that, like the price goes up and says the insurance was a lot, I couldn't pay.
Nyumba imenipandishia. Ni kweli ni rezo. Mimi naweza nikaelewa. Lakini Mungu hawezi elewa hiyo.
It's a good reason, but God won't understand that your insurance went up and
Ni kama vile polisi unapita kwenye ruji kwa sababu unawahi, una pointi 5 ya mwisho wa kufukuza, unapita mruji. Naambia samahani, unabakia hata kuelewa hiyo.
it's like
Yaani angalia sheria inasema usipite kwenye taa nyekundu.
if you speed and you have a good reason,
Amen, amen. Na sasa kama hufanyi vile unakosea.
and also if you don't tithe,
Unakosea. Haiko neno.
and
Amen, amen. Hebu msiseme na mimi natafuta kukopi ule bwana kitu sema, lakini ni ukweli. Kama mtu hatoi ile dîme, ukipata shida utaleta shida. Kwa sababu utasema hautoa, utafanya ni hapo tuwetabi. Na sasa kama unakusanyika kila siku, si unaona mihali itakuya. Ale frère bale ewe, unaona? Unaleta shida. Si vile frère kule. Mimi sitachukua muda wa kusema sema, sitachukua saa yote hapana. Na mimi nitasema kwa sababu alikuwa analisema. Amen, amen. Amen, amen. Mkristo lazima anatoa hiyo, hawezi bisha. Uwe na insurance, uwe na nini, hiyo ni kawaida. Mkristo halisi lazima afanye vile. Lazima afanye vile kama uko un vrai chrétien. Katika Zaburi yake ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza,
Zaburi 1:1
1 hadi 2.
1 hadi 2. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndio. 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 Sheria ya Bwana ndio. Ndio. Mchana na usiku.
Amen.
Amen. Ndio vrai chrétien anakuwa na tafakari neno la Mungu mchana na usiku. Amen. Kaivi niko nafanya sawa. Kando neno linasema hivi mchana na usiku. Amen. Nafikiri na mimi nimewafikishia wenyewe walihubiri kule. Kaa tuko pamoja. Mkoa ungana kumbuka kale kawimbo wa. Wale wote watakaokutwa humo katika Babeli, siku Bwana arudipo, kunywa vinyo wa Bwana wa mabwana milele hata ndogo toka Babeli, ndogo we ujihadhari kwa kuwa sasa ya siku Bakwaje mikro wimbo. Wale wote watakaokutwa katika Babeli,
Beli siku Bwana arudi, watakunywa vinyo ya ghadhabu. Bwana wa mabwana, milele hata milele, ndugu toka Babeli. Je, wataka kufa wewe au kuokoka? Wewe mbona hushituki? Yo pia huogopi? Lo, lo, lo.
Amen. Nyimbo zako mkoa hizo. Amen, amen. Yaani hata ukiimba leo utakuwa tunakumbuka wimbo kama wawili. Amen, amen. Kuna wimbo kama mwenye nao hayupo na kwa mgumu hata kuimba. Unajimwona sasa imba makosa. Mungu awabariki sana. Ni wimbo unasema tu watu kutoka Babeli. Amen, amen. Leo tuna ujumbe kuhusu majina ya makufuru. Tukisema majina ya makufuru, tunasema majina ya matusi. Amen, amen.
Kukufuru na kutukana ni vimoya. Mke wa Ayubu alimwambia Ayubu akasema, sumtukane Mungu ama sumkufuru Mungu ufe, kwa sababu unapofika hatua kama ya hivi unafika sehemu mubaya, Mungu atakuua. Amen, amen. Biblia inasema usilitaje jina la Mungu wako bure. Amen, amen. Mungu lazima umheshimu, hapana kusema sema tu Yesu wetu hovyo. Amen. Majina ya makufuru, majina ya matusi. Yohana aliona kwenye ono, akaona mwanamke kahaba ambaye anakwenda kuhukumiwa.
John, a harlot that is going to be judged.
Hili ni kanisa.
This is the church.
Alikuwa amekaa juu ya maji mengi, juu ya maji mengi manake watu, makabila ya watu, mataifa.
She was sitting with waters, meaning people.
Na yeye ni mtawala, anatawala wafalme, watu wengi sana ambao yeye anatawala na anawalewesha kwa mafundisho, maana ana mafundisho ya mingi ya kulewesha watu.
She rules and she teaches and makes them drunk over the
Kanisa Katoliki ina mafundisho, mnajiuliza hawa wenyewe wanakuwa mwa hii kanisa
people that come to this church.
hivi wanakuwa na akili timamu ama zinapunguka? Eh? Sikukuu ya matawi unaenda na mayani, eh? Bana mwanga kwanza bumoyo, labda bumaya hautafikia kwa matawi yako, alafu wanakusanya ile matawi yote.
It's a Catholic tradition.
Baada ya miezi kuna kuja sikukuu ya majivu, ile matawi yote mnabeba kule, bana ilunguza ile matawi ile mayani, ndio unabeba kichwa kama cha kipara hivi, bana mwanga wa msalaba mkichwa unaenda. Mwingine anakuja banampiga majivu mkichwa friend.
Put ashes on your head.
Na wewe unapoona majivu mkichwa unaenda na furaha.
And when you see
Leo ni sikukuu ya majivu.
you go with the head, you go and you're happy. Today is the day of
Ukimwangalia yeye padiri hakuwekwa, yeye kichwa yake iko tu sawa, ni kama sikukuu haiko yake yeye.
when you see it, he didn't
Na watu wanaona bako sawa.
and the people,
Yaani wamelewesha watu mpaka watu hawasomaki tena Biblia.
they have drink
Inakuwa tu padiri asome basi na waende nyumbani.
they don't even read the Bible. They just
Amen, amen.
listen.
Sasa na huyu mwanamke
And this woman
Yohana alivyomuona katika roho alipopelekwa jangwani,
saw in spirit as she was taken she saw
alimuona amekuwa na mamlaka ya ajabu, naye amejaa majina ya matusi,
and she was full of bad words,
majina ya mubaya ya kuchukiza Mungu.
with bad that people that
Amen, amen. Wangapi walipita Ukatolika? Waweke vidole hivi.
how many people went to the Catholic Church?
Ulipita Ukatolika, ulikuwa kuwekwa na wewe.
You put ash on you too.
Amen, amen. Sijaona kanisa yenye watu wanadanganywaka
A church where people are, they're lied to like children, like that church.
kama watoto kama ile kanisa. Amen, amen. Bafre, ni balozi, sijui nikwambie, sijui nikwambie haya.
Brother,
Sasa cha ajabu, hata wewe umesoma utadanganywa tu.
the thing is, even if you have been taught, you will still be lied to.
Amen. Huyu mwanamke nitafutie ujumbe, majina ya makufuru.
Amen.
Huyu mwanamke, amen, amen, ni malaya, ni kahaba, maana ana mafundisho ya mingi ya bongo, ya bongo.
This woman is a harlot. Many that are lying.
Mara ukikufa yana maombi ya kukupeleka mbinguni.
If you have died, there's prayers that you have.
Sasa ulishindwa kumwombea angali mzima aende mbinguni, ameshakufa.
You fail to
Ndio sasa hayo maombi yako yatashuka kuzimu, yaende mfungua.
him. Now you're going to pray for him to be taken
Na hiyo maombi hautaombewa bure, utatoa pesa.
and you can't get him for free. You have to buy it.
28. Amen, amen.
Amen.
Mungu atuhurumie, tulipita kule. Tulikula bulozi.
Amen. Tulikula bulozi.
Bulozi. Na vikikuingia hemo ni vigumu kutoka hemo. Yaani vinakuingia mpaka misokororo.
All the way down into your heart.
Na nyimbo viko nazo nyimbo Katolika milele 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 na Bwana Yesu. Tatoka moyo. Leta 28. Haina paragrafu. Ah, okay. So anzia hapa, siku moja nilikuwa ninakata nyasi. Amen, amen. Nyama kupita hiyo. Si unasikia? Banaimba, banaimba.
They're singing.
Utafikiri wa malaika.
You think that they're angels.
Lakini mafundisho ambayo yamo ndani ni uchawi.
It's witchcraft.
Mtu anapigia magoti na kuabudu sake ya sima. Banaweka kistatiki ya Maria. Banakitengeneza musimenti na mchanga.
They make it out of
Anakuambia huyo ndio Maria mama yake ya Yesu. Unafika pale na alama za msalaba unaanza. Sima inakuwa nini?
It's cement.
Haya, baada ya 28. Haya. Kamata kwanza. Soma.
28.
Ndio.
Siku moja nilikuwa ninakata nyasi.
Huyu ni Branham. Siku moja alikuwa anakata nyasi. Gisi tuko huku Marekani tunaelewa.
Nilikuwa
Subiri kwa ukiwa kule Afrika, siku moja nilikuwa nakata nyasi huwezi elewa. Kwa sababu kata nyasi umeshajua kwamba alikuwa anatembeza kama mashine. Ukiwa kule nyumbani utafikiri kwamba alienda kata miganda ya nyasi kule mponi. Ah. Amen, amen.
Amen.
Ni uongo ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Ni uongo ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Wewe ukiwa hapo unaelewa alikuwa na kamashini. Alikuwa anakata nyasi kunyumba. Lakini kwa nyumbani unaelewa alikuwa anaenda kupori. Mumibamba kule kukata nyasi.
You would think that he went to in the forest.
Maana alikuwa na mpanga, lakini sio vile. Alikuwa anakata nyasi kunyumba. Tu.
Siku moja nilikuwa ninakata nyasi.
Ndio.
Nami nilikuwa nikiwazia juu ya vema kanisa kuu takatifu la Kikatoliki.
Sasa alikuwa anakata nyasi akiwa anawazia kuhusu kanisa kuu takatifu, wanaita kanisa mama, kanisa takatifu
The holy church
la Katolika.
of Catholic.
Amen, amen. Akawa anawazia kuhusu hilo kanisa takatifu la Katolika.
That church.
Kisha
Wanavyoliita.
jinsi wanavyoliita.
Nilikuwa nikiendelea namna hiyo, nikikata nyasi, na kitu fulani kikanisimamisha wima kabisa.
Ndio. Kitu fulani muyake kasema stop.
Stop me completely.
Kikanisimamisha wima kabisa, kasema, usiliite hilo namna hiyo.
Ndio. Usiite hiyo kama ni kanisa takatifu la Katoliki, usisemake vile. Hapana kusema vile.
Don't ever say that.
Twende.
Nami nikaangalia kila upande,
Akaanza angalia kila upande, labda kuna mwenye alisema naye.
nikaanza kuendelea kukata nyasi,
Ndio.
na kikanisimamisha tena, kasema, usiyaite namna hiyo.
Ehe. Kasema usio naita hiyo,
Kasema ndiyo.
anasema mubaya. Ndio.
Kasema hayo ni maloji
Hayo hiyo haiko makanisa, hiyo ni maloji,
kama mengine.
Ni loji kama zingine. Haiko. Ukisema kanisa unakosea, unasema mubaya.
You are wrong. You say it wrong.
Ni maloji. Loji ni nyumba za wageni, guest.
It's a guest house.
Guest house. Amen, amen. Haiko kanisa.
It's not a church.
Roho Mtakatifu anamkosoa.
The Holy Spirit is
Na wewe tangu leo ujue haiko haki kanisa, ni maloji. Twende.
Ni maloji kama mengine.
Ndio.
Wao si kanisa.
Wao si kanisa.
Kuna kanisa moja.
Kuna kuwaka kanisa moja.
Mnaona?
Mnaona? Amen, amen.
Amen.
Kanisa si kwaki mbili. Kanisa ni moja. Sasa hiyo haiko kanisa, hizo ni maloji.
Those are lodges.
Wanapia kumwisho.
Bado. Mnaona?
Mnaona?
Wao ni wafuasi wa loji.
Wao ni wafuasi wa loji.
Leaders of lodges.
Maana unaweza kujiunga na loji,
Unaweza kujiunga na loji, lakini
bali huwezi kujiunga na lile kanisa.
Huwezi kujiunga na kanisa. Unaweza kujiunga na loji na guest, kwamba tangu leo mimi nitakuwa nakuja kuingia hapa. Hiyo unaweza, lakini kanisa unazaliwa ndani. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Ndio.
Huwezi kujiunga na kanisa,
Ni kuzaliwa.
Unazaliwa ndani.
Sawa.
Amen, amen.
Amen.
Lakini unaweza kujiunga na loji, unaweza, amen, amen.
C'est ça la différence.
Lakini hawezi kujiunga na kanisa.
Amen.
Kanisa ni kitu kingine.
Amen.
Amen, amen.
Sawa.
Amen, amen.
Amen.
Matendo ya Mitume, kanisa ni kitu kingine. Matendo ya Mitume nafikiri 20:19. Kanisa ni kitu kingine.
Church is something else.
Actes des Apôtres.
28. 20:28.
20:28, Matendo ya Mitume.
Ndio.
Jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu.
na lile kundi lote nalo
Iko natuambia sisi wahubiri. Twende.
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. Amen.
Amen.
Kanisa ni ule mwili wa Yesu ambao umezikana na Yesu mwenyewe. Amenunua kwa damu yake. Ndio kanisa.
Amen.
Hivyo vingine sio kanisa. Ni maloji. Twende.
Maana huwezi kujiunga na loji, bali samahani, unaweza kujiunga na loji, bali huwezi kujiunga na lile kanisa.
Because you
Hauwezi kufanya vile.
Lile kanisa
Ndio.
Unazaliwa ndani yake, unakuwa mshiriki wake kwa kuzaliwa upya. Alafu mmoja wa ile jamaa, ndugu au dada ndani yake.
Amen. Na ukisha kuwa mle ndani, benye banakuwa bandugu yako mule, banakuwa ni bafrere na basere. Amen, amen. Muko mwa ule mwili wa Yesu, mumeuzikana na damu ya bei ya mingi, ya damu ya Bwana Yesu. Amen. Batoto ya Mungu. Amen. Batoto ya Mungu ni Mungu. Amen. Muko na damu ya baba yenu. Nyie sio dhehebu. Nyie sio dhehebu, nyie ni kanisa. Na wakati Bwana anakuja kuchukua kanisa, anapeleka nyie. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Mnapenda kuwa kanisa ama mnataka kuwa muloji?
Amen.
Or you want to live in a lodge?
29. 29. Huku chini inasema nasi na sasa yeye alikuwa mama wa makahaba. Twende huku chini 29. Aina pale.
Nasi na sasa yeye alikuwa mama wa makahaba.
Ndio. Ndio.
Sote tunajua jambo hili.
Yeye Katolika ni mama wa makahaba, maana yake iko na
Ndiyo.
mabinti zake. Abraham Ngirosa leo. Amen, amen. Yeye ni mama wa makahaba.
Ndiyo. Sasa ni nini? Haikubidi kuwa dot. Vema, hiyo ni kweli. Hilo lingechukua kanisa Katoliki la Kirumi. Bali amen.
Subiri. Yeye ni mama wa makahaba na
Him, she's the mother of harlots, and she's full
anajaa jina la makufuru. Ni vile
of bad
Majina.
unaona? Yaani haiko yeye peke.
No, she's not alone.
Haiko yeye peke.
Not alone.
Angelikuwa yeye peke, Biblia ingesema na anajaa jina la makufuru.
If she was alone,
Amen.
Lakini anajaa majina. Manake bako wengi. Twende.
Ndiyo.
it would have said
Kuwa dot vema, hiyo ni kweli.
full of words.
Hilo lingechukua kanisa Katoliki la Kirumi.
Kama ingelikuwa yeye peke, ingelikuwa tu ni jina la makufuru. Lakini haiko vile.
Bali limejaa majina ya makufuru.
Bali majina ya makufuru.
Full of words of
Methodist.
Subiri, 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 subiri.
Amen.
wait.
Mtaturumia jamani. Mtaturumia vrema. Amen, amen. Amen, amen. Huyu mnyama ndio tumesoma. Anajaa majina, asikwamba anajaa jina. Ingelikuwa anajaa jina ingekuwa yeye peke.
Full of words.
Ndiyo.
Lakini sasa Biblia inasema anajaa majina, maana yake ni wengi.
Words. That means it's a lot.
Amen, amen.
Amen.
Sasa anajaa majina ya wapi? Leta ya kwanza.
Words.
Methodist
Methodist. Methodist ni jina gani?
la makufuru.
Jina la matusi.
Ndiyo.
Hey.
Amen. Amen.
Yaani ukisema mimi nakuwa Methodist, eh?
Ndiyo.
Yaani unatukana, unajitukana hata wewe mwenyewe. Nikawa unasema una kichwa kabambe na machafu kabambe na vimeno vya kutoka, ndio maana yake. Uko unajitukana wewe peke wewe ndio uko unasema. Methodist. Ni Methodist tu tusiwaone.
Batisti,
Baptist. Leta.
Presbiteri,
Ba Presbiteri,
Mluteri
Waluteri.
na yote
Na yote manake bako la bako, Foursquare, Makerubi, Nzambe Malamu.
Nzambe mala,
Hiyo yote. Nini nilikuwa naona wamoya wanaita maneno kama ndio manyonga. Amen. Nikasema hii naye ni kanisa ambao mchungaji anaanza kwa huku mbele, mwanamke anakiwa kumfunga kikwembe, anamteremsha, anamweka mstari. Eh baba, siku baba, baba.
Ndiyo.
Ye. Angalia kisi kwa anacheza malaya. Naye ni kanisa. Bosenga kaka. Ni maloji. Amen, amen.
Amen.
Ni nyumba za maiti, nyumba za wafu. Twende.
Na yote yanayojiita majina makanisa ya Mungu, majina ya makufuru.
Yote yote Majina ya makufuru.
Tofauti kubwa kati ya majina ya kukufuru na majina ya makufuru.
Kukufuru.
Wanajiita wenyewe kanisa la Mungu Na kujianika
Kanisa la Mungu
Wenyewe mbele ya ulimwengu.
wenyewe mbele ya ulimwengu.
Kanisa ni mashwari ya kabumbu. Amen, amen. Ndio kanisa, ndio Wakristo hao. Amen, amen. Ndio walikuwa sina na makapitula umoja mpaka siku moja anamwambia hata kisi unapata hiyo kapitula wewe enda mkampuni. Sema niko na pantalo nje. Sasa wewe mpaka unaingia hapa hivi unavala kapitula. Nani nakwambia kapitula ni nguo ya kuvala mwatu. Na kampuni frere kule kwetu utaingia mkampuni. Unavala kapitula. Mwingine anasikia nani ya mzuri, kuna jasho. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Tunafundishwa na neno la Mungu. Kapitula ni nguo ya ndani ya mwanamke.
Amen.
Na Biblia inasema leo wanaume wanakuwa wanawake na wanawake wanakuwa wanaume. Mambo yanakuwa shagala baba.
Ndio.
Amen. Amen. Wewe baba mzima mbona pale kapitula mama nakunya? Mimi nakunya, wewe ungali tena mama nakunya. Amen, amen.
Amen.
Mama unafikiri hivi mimi nikivala kapitula nitaonekana? Sikabwindi kamoya Ibrahim ngoma. Si mtanikimbia hapa.
Ndio.
Mwa mnakomana. Ukiwa na miaka 10 ni miaka 10. Ukiwa na 20 ni 20.
Amen. Ndio.
Ukiwa na 30 ni 30.
Sasa. Amen.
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 Ndio.
Hatuna Ukristo namna vile. Hiyo ni Ukristo wa kumaloji. Twende.
Na kujianika wenyewe mbele ya ulimwengu na karamu za kadi na kunywa pombe na kufanya yasiyofaa na supu za jioni na chochote kile na upuuzi wa kila namna hata doa.
Wanajianika mbele ya ulimwengu. Ehe. Na kunywa pombe sio na supu za jioni. Ehe. Na
Kuna kanisa moja tu.
kuna kanisa moja tu. Amen.
Amen.
Bisengo, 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 bisengo. Amen, amen.
Amen.
Kuna kanisa moja tu, na hiyo ndio Bwana Yesu atakuja kuchukua.
Amen.
Na hao ni waliohusikana kwa damu yake mwenyewe.
Ndio.
Bwana legize, Bwana legize.
Amen.
Ukiwa nje ya hiyo, uko mloji, hata uko hapa utakuwa uko mloji kama uko mwa ile kanisa.
Ndio. Amen. Kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Amen. Si mtasema ndugu Ngoma sina wewe kumbrana. Ah, mimi sikuwa kimbrana.
Mm.
Eh? Labda wewe ndio mbrana, mimi sikuwa kimbrana. Narudia kwa 28 mie nyuma. Usimame kwanza pale.
Ndio.
Ni kama tu jamaa yangu. Nimekuwa katika jamaa ya Branham kwa miaka 53. Wao kama hawakuniomba nijiunge na jamaa hiyo. Kwa nini? Sina haja na kujiunga na hiyo jamaa.
Mm.
Nilizaliwa Branham.
Ndio.
Nawe unazaliwa katika kanisa.
Sawa.
Sasa haya mengine ni maloji. Uliwahi kuwazia jambo hilo? Naam Bwana. Yalizaliwa mfamilia inaitwa Branham, kamili kwa mzungu.
Mm.
Beno wa Branham bwana, muachane na hivyo vitu bwana. Mimi siku mzungu. Kwanza hawanijui. Biko.
Mm.
Amen, amen. Unaenda utakuwa pia bure bure. What are you? Me am Branham. Eh? Mwenyewe anasema ni mblack anatoka wapi? Kisha utakucheka. Wewe mshiminje. Eh. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Katuko pamoja.
Amen.
Katuko sawa sawa hivi. Kanisa ni moja.
Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Usifikiri kwamba ataenda Methodist akamate, aende Anglikana akamate. Mungu through.
No. No.
No.
Hapana.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Oh la la. Twende, endelea pale tuone.
Unazaliwa ndani yake.
Unazaliwa ndani ya kanisa.
Uingii mle mpaka umesafishwa katika damu ya mwana kondoo na kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Uingii mule mpaka umesafishwa
Amen.
Hey! Hapana ovyo, mpaka kwanza umesafishwa, umetakaswa, umeoshwa kabisa na damu ya mwana kondoo. Na Mungu anasema Bwana, ingia mule, ingia mule, unakuwa miongoni mwa kanisa, unakuwa ni frère na sœur. Amen, amen. Na kote kwenye uko unaenda, taa iko na kuangalia, kama taa iko na kuangalia, anakesha juu yako, amekununua kwa bei ya mingi sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Umemaliza pale?
Ndio.
Kungapi pale?
Tumefikia mahali kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Amen. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Endelea mpaka 32 karatasi. Twende.
Ni tofauti jinsi gani kati ya majina ya
Subiri, subiri, subiri. Ruka, ruka. Ruka. Shuka. Mwanamke huyu, mwanamke huyu.
Mwanamke huyu, mwanamke huyu, nguvu zake zote.
Ndio. Ndio.
Nanyi mnaona hivi sasa mahali watakapowapeleka watu wote walio na mawazo tofauti juu ya dini na kuwapeleka Alaska.
Subiri, subiri. Panda kidogo. Sasa wao wanapiga kelele.
Tupande kidogo. Sasa wao wanapiga makelele
Wanapiga makelele juu ya nini?
juu ya mimi kuyapinga madhehebu.
Wanapiga hivi watasirika.
Amen. Ni majina hayo ya makufuru yanayojiita makanisa ya Mungu na makanisa ya Kristo na makanisa ya Methodist na makanisa ya Dodge.
Ndio. Ni
Ni maloji, si makanisa.
Amen.
Kanisa ni moja.
Subiri kwanza. Simama kwanza.
Amen.
Haiko makanisa, ni maloji. Tunaelewa kanisa ni nini? Kanisa ni mwili wa Bwana Yesu. Ni wale wenyewe waliokokaka ndio kanisa. Hivyo vingine yote nasikiaka ambe, kadape, sepeza, sepake, kanisa la uamsho ni maloji. Mungu hayui hivyo.
Amen.
Pako la pako, episkopale, Filipi, mpaka majina inaisha. Pako la pako. Mwingine kama mmoja aliniambia kanisa yao ni kanzu ya kuhani. Kanzu ya kuhani nayo Mlima Sinai. Amen.
Amen.
Ni maloji. Kanisa ni moja na ni mwili wa Bwana Yesu. Twende sasa.
Kanisa ni moja.
Wanasema Branham unatoboka sana, lakini ni ukweli.
Kanisa ni moja ambalo ni kanisa la Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Basi ni lipi? Mwili wa kisiri wa Yesu Kristo ukitenda kazi duniani, uliofanywa kwa mfuasi wa yeyote ya makusanyiko haya ambaye angekuwa mshiriki wa mwili wa Kristo, huna budi kuzaliwa ndani yake, si kujiunga nalo. Na kujiunga nalo ni majina ya makufuru.
Asema nakuya hapa, napenda kujiunga na nyie. Tutakubeba wapi? Tutakubeba wapi? Alafu nikamate jina lako nilibebe kwa nani? Tukupatie na karti ya ubatizo.
Huko hiyo utakuwa unaenda wewe unaonyesha sema mimi niko hiyo kama Mungu anajua hiyo. Uko nayo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Frere anaangalia anachunga hiyo. Amen, amen. Mimi dada yangu wakati moja alikawia kusafiri kwa Marekani, asema hivi niko nazunguka zunguka, niko natafuta cheti ya nani ya kupeleka, cheti ya kupeleka kwenda Ulaya kuonyesha kule kwamba mie na kwaka Mkristo. Kama Mkristo ni cheti. Nani alikudanganya? Si utakuwa na hii cheti utaiba. Hii ndio nini sasa kwa?
Ndio.
Hii sasa ndio nini? Si ni papier tu? Sasa itasaidia nini kwa Kristo? Hii ndio itakuwa mbinguni hii. Yesu alisema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi ingia.
Amen.
Huwezi. Huwezi. Huwezi hata wewe karatasi. Amen. Hutaingia kama. Kilichozaliwa na mwili ni mwili.
Ndio.
Kilichozaliwa na roho ni roho. Amen.
Amen.
Unasadiki hayo?
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Ukifanya tofauti ya vile loji. Twende.
Mwanamke huyu nguvu zake dote, nanyi mnayaona hivi sasa mahali watakapowapeleka watu wote walio na mawazo tofauti juu ya dini na kuwapeleka Alaska.
Alaska. Amen. Balikuwa nawaambia sema wote wenyewe watakuwa na pia Katolika na makanisa. Batabatosha wapeleke waanze kuishi Alaska. Tutaenda kule. Kule kuna masamaki ya mingi. Bora twende Alaska. Lakini tutawaambia ni kweli, ni vimaloji.
Amen.
Amen. Ndio Alaska tu. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Nikufika Alaska nasema mbona mimi najirudia huko nyuma. Kuko kuna baridi ya mingi. Amen. Amen. Hawatatunyamazisha. Kanisa ni moja na ni mwili wa Yesu.
Amen.
Twende.
Mmeona hayo?
Ndio.
Imani zetu zote tofauti.
Ehe.
Na kile ni kitu gani? Lile baraza la makanisa ulimwenguni.
Lile Baraza la makanisa ulimwenguni. Twende.
Na Katoliki ina shughuli zao kubwa zinazoendelea kule Vatican sasa.
Leo wameshaunda baraza ya makanisa, na baraza hiyo inawakusanya, ni mama Katoliki anakusanya makanisa mengine yote, inaweka pamoja, bakaleta na Biblia yao, njoo hii nilinunua, nataka soma. Hamna makabayo, ni Biblia lakini inaandikwa kiaina aina. Oh. Oh. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Kaa tuko pamoja. Wenzetu walishahusikana bila kujua. Sikiliza. Tafsiri hii mpya ya Kiswahili imefanyika kwa ushirikiano wa makanisa ya Kikristo, wa Katoliki kwa Waprotestanti pamoja na vyama vya Biblia. Hii tafsiri ya pamoja ilianzishwa katika mwaka wa 1973. Amen.
Amen.
Ndio Biblia wote wanakubali ndio hii. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na wote walio mbali watakaoitwa na Bwana wa mjini. Banatoa. Anasema ahadi ilikuwa kwa ajili yenu. Manake Roho Mtakatifu imeshakaisha. Bulozi.
Tari kabisa.
Oh.
Amegundulika.
Amen.
Amen. Amen.
Amewakusanya pamoja. Amen, amen.
Amen.
Anawatengenezea Biblia. Ndio hii. Tafsiri ya Umoja wa Makanisa ndio inaandikwa hii.
Ndio. Amen, amen. Ya kwamba watu wote wameokoka. Ubatizwe hapa umeokoka. Babange umae kukichwa umeokoka. Ukitaka kuwahubiri usiwahubiri kanisani, wewe utafute mkilabu, kwa sababu wote kule kanisani wameshaokoka. Twende.
Na Katoliki ina shughuli zao kubwa zinazoendelea kule Vatican sasa, kule ambako wanajaribu dozi na maaskofu hao wote na kadhalika, wao wanajaribu kufikia mapatano kuupinga ukomunisti.
Ndio. Aha. Ndio. Askofu. Ndio.
Ulimwengu ukiupinga ukomunisti na huku unaungana tu na Ukatoliki.
Na Ukatoliki. Banapinga Warusi na Wachina kwa sababu hawapendi watu waende kanisani, lakini huku wanajiunga na Katolika. Twende.
Na ni kama tu vile ilivyo leo.
Amen.
Sisi hapa kama nilivyosema tuna dot, dhahabu dot.
Aha.
Karibu tumefilisika.
Marekani imefilisika, haina hela.
Tunakopa,
Tuna madeni ya ajabu. Unajua Marekani kuna madeni ya ajabu. Hiyo madeni yanatokana na nini? Soma.
tunatumia fedha sasa katika kodi zitakazolipwa miaka 14 tangu sasa.
Madeni haiishi. Inatokana na nini?
Hivyo ndivyo tulivyokwisha.
Ndiyo, nchi ishafilisika.
Nani? Amen. Na ni nani aliye na pesa za ulimwengu?
Sasa leo nani mwenye kuna pesa ya dunia? Tajiri, nchi tajiri.
Kanisa Katoliki.
Katolika. Hawa wana madeni yao ebele. Biko na ni matajiri. We padiri anatumikaka, tuinue mioyo, hawatamlipa.
Amen.
Anaishi tu kwa msaada. Angalia. Umesoma na masomo yote unatumikia papa. Tumikia mama Katoliki. Twende.
Kanisa Katoliki zingekopeshwaje Marekani? Kuhifadhi makampuni haya ya tumbaku na whisky na kadhalika.
Ya tumbaku.
Hakika wao watazikopa kutoka kwa dola. Watakapofanya hivyo, wao watauza haki yao ya mzaliwa wa kwanza moja kwa moja kwa kanisa Katoliki la Kirumi. Tutaungana.
Subiri, leo ni matajiri. Bako na mahopitali Katolika hapa. Huko nasikia ma Saint Paul, mawapi. Wende za mahopitali ya kabambe kabambe, baganga bako chini chini. Na bakimbizi mpaka wana profite kwa International Center for baisha kuilisisha nchi. Wale wana ni madeni tu, serikali unatumika, hela inaenda. Ukienda food stamp, wewe hauna green card, hakuna, hawana hela ya kupana. Oh, hauna green card ya kupanda food stamp. Yeye anza kutisha watu. Hauna. Sasa hivi wanatafuta leta sheria eti kumleta mtu mpaka uwe mu account na 100,000. Hamna hela, hakuna hela. Wamefilisika. Ndio.
Tutaungana. Tazama jambo hili lililo dhahiri vivyo hivyo.
Ndio.
Dhahiri kuliko kusoma gazeti. Ili hapo.
Ndio.
Naona? Wao ni Wamethodisti,
Wao ni Wamethodisti, Batisti, ndio,
Batisti, Presbiteri na kadhalika, wakijiita kanisa la Mungu. Katoliki na upuuzi wote wa namna hiyo ni nguvu za mnyama huyu mwenye kujaa majina ya makufuru.
Majina.
Ukijiita mwenyewe mimi ni dot. Nilisema dot.
Unasikia, ukijiita kwamba mie na kuwaka Methodist, manake unakufuru. Hiyo sinajulikana. Ngu ile nike wa Branham ile. Unasema mbaya, unakufuru.
Beji ibanjane basoloba unakufuru. Amen, amen. Hivi havikwake, haviko, ni hadithi za sungura. Twende.
Nilisema dosi, nilienda hospitalini hapa si muda mrefu uliopita.
Ndio.
Nilikuwa nikienda kumwombea mtu fulani.
Ndio.
Nikasema tuta dosi. Ilikuwa ni mama yangu. Nikasema tutamwombea mama. Ndipo huyo bibi akasema, fungeni pazia hiyo.
Ndio.
Nikasema, hivi wewe si ni Mkristo?
Sikiliza. Alikuwa anaenda kumwona mama yake.
Akasema, sisi ni Wamethodisti.
Subiri. Subiri. Anaenda kumwona mama yake. Mama yake analazwa hapa na mwingine analazwa hapa. Ile iko hapa, wanataka baombe hapa. Huyu mama akasema mfunge pazia. Tutafunga sasa juu ya nini? Tunataka weka wewe kwake Mkristo. Aseme napenda nikwambie sie tunakuwa kama Methodist.
Kasema sisi ni Wamethodisti. Nikasema asante. Nilifikiri labda wewe ni muumini. Nami nikafunga pazia karibu nami basi. Mnaona? Kwa hiyo kama wewe si Mkristo, hilo ni jambo lingine. Unaona?
Unaona? Yaani kama hauko Mkristo maana uko kitu kingine huko
Uko kisanamu, frère. Kisanamu.
Twende.
Lakini sisi si ni Wamethodisti. Hiyo ni makufuru. Yule mnyama, makanisa yanayojiita makanisa, hayo si makanisa.
Si makanisa.
Hebu nihakikishe jambo hilo liko kwenye kumbukumbu.
Amen. Amen. Sio makanisa. Ukiambia mtu naenda kukanisa, kanisa ni si ya watu.
Amen.
Hii haiko ndio kanisa. Hii ni jengo la kanisa. Tabernacle. Amen, amen.
Amen.
Hema ni hema. Tunaegama juu ya mvula na jua na upepo na fuyo za nje, lakini kanisa ni sie. Amen. Kwa tunaweza kuingia chini ya mti ni kanisa. Tunaweza, amen, amen. Tunaweza ingia popote, lakini ni kanisa. Wawili ama watatu wakiwa wamekusanyika pamoja, hiyo ni kanisa.
Amen.
Sasa hivyo wengine Methodiste, Anglikana, Pero Petit, hiyo ni maloji.
Amen. Hayo si makanisa,
Haya sio makanisa, ni maloji.
ni maloji. Watu wanajiunga nayo, bali huwezi kujiunga na kanisa la Mungu aliye hai.
Watu wanaenda wanajiunga. Hapana.
Unazaliwa ndani yake kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ehe.
Na unapobatizwa na Roho Mtakatifu, sifa hizi zinatiwa muhuri ndani yako na Roho Mtakatifu.
Ehe. Ndani ya na Roho Mtakatifu.
Na kwa hiyo yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Ehe. Aliyezaliwa na Mungu sasa. Dhambi. Amen. Ukesha kuwa humo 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 humo. Mo mwili na Roho Mtakatifu. Umeiba, sasa vya kuiba vitakuwaje? Yeye aliyezaliwa na Mungu hafanyaki dhambi. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Tena huko napanga kufanya dhambi. Bado frere, wewe uko mloji. Mimi ni mweleke wana hola no zinajipike ye. Uko napanga dhambi. Amen, amen.
Amen.
Unaamini Mkristo namna vile?
Amen.
Hata si kwamba Mkristo hawezi kukosea, lakini hufanyi makusudi.
Amen.
Haya, twende. Twende, twende.
Yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hawezi.
Kabisa. Hawezi.
Haya basi, lo jamani, tungeweza kuzungumza mchana kutwa, sivyo?
Ndio.
Kanisa ni mwili wa Kristo, ni mwili wa kisiri wa Kristo uliozaliwa kwa pumzi ya Mungu.
Na pia anasema kanisa lilizaliwa kwa pumzi ya Mungu kama vile kwenye mwanzo. Baada ya Mungu kuumba Adamu akapulizia pumuzi, Adamu akawa mtu.
Amen.
Amen, amen. Na kanisa linazaliwa kwa pumzi.
Amen.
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 Na Yesu kufanya wanafunzi kuwa kanisa aliwapumzia pumzi. Mmoja wa Mungu. Kanisa linazaliwa kwa ya Mungu. Yohana 20:22.
Yohana 20:22. Yohana 20, twende kwenye 22. Naye akiisha kusema hayo,
Naye alipokwisha kusema hayo,
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndiyo,
Amen.
akawaambia, akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akawaambia, eske unasikia kama pumuzi pale? Bwana kamate hii ya mnyama. Amen, amen.
Amen.
Unajua Biblia kuna vimoya wanasema mpaka unaelewa mzuri. Kuhusu mwanamke asihubiri, usome yake mtu hawezi rudi kuhubiri. Amen, amen.
Amen.
Haya. Yohana ngapi?
20:22.
Yohana 20:22. Yohana 20:22. Sikiliza.
20:22.
Ndio.
Tafasiri ya makanisa, Umoja wa Makanisa. Alipokwisha sema hayo, akawapulizia na kuwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio. Roho Mtakatifu. Amen. Mwanaume aliingia ndani akawakuta wako mnyumba. Kama msiogope, ni mie. Mwangalie. Ni mie huyu, angalia, angalia, ni wewe kabisa. Akawapulizia. Amen. Sasa ungependa ungesema asimwatie monoki.
Amen.
Amen. Akawapulizia. Baada ya kuwapulizia akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kanisa linazaliwa kwa pumuzi. Oh la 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 la. 32 pale. Wakati kimo hiki
Twende chini kidogo kwenye 32. Wakati kimo hiki kimejifinyanga chenyewe pale katika ile hali, pumzi ya Mungu inapopuliziwa, wanapokea Roho Mtakatifu, ndipo wewe ni mwana wa Mungu.
Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa kuzaliwa mule, unazaliwa mule kwa pumuzi ya Roho Mtakatifu. Amen, amen. Unasikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema ndani yako, inatoka ndani ya mhubiri. Hapana mhubiri amasema onde ndio wake moke munu aye. Twende.
Unaweza kujiunga na chochote
Unaweza kujiunga na chochote unachotaka, ndio
unachotaka, bali umezaliwa katika kanisa la Mungu aliye hai. Umezaliwa kwa pumzi ya Mungu.
kwa pumuzi ya Mungu.
Mungu aliwapulizia akasema, pokeeni.
Akasema poke.
Ndugu Branham anatoa sauti ya kupulizia.
Anatoa
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Manani wanapenda kuwa mwa ile kanisa? Pokeeni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Ndugu Branham anapuliza. Ile Roho Mtakatifu kwa mmoja.
Keboshiwa lokiwo.
Amen.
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 Mifupa.
Amen. Amen. Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Unaweza pata Roho Mtakatifu njia mingi, hata kwa njia ya pumuzi.
Amen.
Twende.
Lo, jamani.
No, eh.
Haya basi. Si njoo ukajiunge, andikisha jina lako pale na pamoja na supu zenu za jioni na kila kitu kinachoandamana nayo.
Eh. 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 Eh.
Unajiunga na loji.
Ni loji hiyo.
Unaweza kujiunga na loji Kimethodisti, loji la Kibatisti, loji la Kipresbiteri, loji la Kikatoliki ama loji la Kipentekoste, kitu chochote unachotaka kujiunga nacho, bali unajiunga na loji.
Ndiyo, Kimethodiste, Kibaptiste, loji, loji lika ama loji la Kipentekoste nacho una loji
Bali unapokuwa mwana wa Mungu unazaliwa kwa pumzi ya Mungu.
kwa pumuzi ya Mungu.
Amina. Afadhali tuliache papo hapo sasa. Vema.
Afadhali tuachie pale pale, tunamaliza. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Amen. Kwa hiyo uwe hange usio unasema maneno ya matusi. Aba ewi nimu 54 nyimbo za Kirundi. Nyinyi nyote mnaolemewa na dhambi, njooni kwa Yesu ataweza kuwapumzisha.